Hii ni Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani ya kipindi chetu leo hii kinaitwa uchawi wa nywele au uchawi unaorogwa kwa kutumia nywele au uchawi unaorogwa. Moja ya nyenzo za uchawi huo ni kutumia nywele. Na kabla hatujaenda huko, tutakuja kuona tutaanza kwanza kuelezea ubongo wa mwanadamu na mahusiano kamili ya mambo ya kichawi. Kisha baada ya hapo tutakuja kuona sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namna gani ilivyothibiti kwa tatizo ambalo lililomtokelezea na ndani yake pakathibiti jambo hili la nywele. Lakini pia tutakuja kuona dalili za mtu ambaye aliyepatwa na uchawi wa nywele, kwa namna gani anaweza akajitambua au namna gani unaweza ukamtambua mwenzako kwamba kafanyiwa uchawi kwa kutumia nywele zake. Kwanza tuanze kabisa, maarufu kitiba, inatambulika kwamba ubongo wa mwanadamu ndio sehemu, ndio ikulu kiongozi ya mwili mzima wa mwanadamu, na ndio ikulu ya kila kiungo chochote kilichopo katika mwili wa mwanadamu. Na ndiyo maana kunapotokelezea tatizo lolote lile katika kiungo chochote kile, basi taarifa za kiungo kile hutumwa moja kwa moja kwenye ubongo, kwa sababu kiungo kile ikulu yake ya kutambulika kwamba kiungo hicho kina tatizo au hakina tatizo, ikulu yake ipo kwenye ubongo wa kiungo hicho. Kwa hiyo taarifa zake hutumwa moja kwa moja mpaka kwenye ubongo, na ubongo unatuma taarifa mwili mzima kwamba kiungo fulani kina matatizo au kiungo fulani kinaumwa. Kama jinsi ilivyo ambavyo hata ukachukua kidole chako ukakiweka katika, kikasogea kwenye kaa la moto au kwenye moto, wakati kinapata yale maumivu ya kuungua, taarifa yani mpaka wewe kama mwanadamu mwili mzima uje upate ule uchungu wa kuungua, maanake kabla ya wewe kuhisi moja kwa moja kwamba ninaungua, tayari taarifa zilishapelekwa kwenye ubongo na ubongo ukarudisha majibu mwili mzima kwamba kidole kinaungua, na ubongo ukaleta taarifa moja kwa moja, sasa mkono toka hapo. Hiyo ni sehemu hatari, na ndio maana mtu akiungua anatoa haraka sana, kwa sababu taarifa zishakwenda na kurudi hapo hapo kwamba hiyo ni sehemu isiyokuwa nzuri. Kwa nini tunazungumzia, tumeanza na upande wa ubongo? Fa idha amila sahir amala, Wakati anapotengeneza, anapofanya mchawi jambo lake la kichawi kwa kuroga kwa kutumia nywele zako. Kumbuka na nywele na ubongo ni vitu viko jirani zaidi, eh? Anasema anapotengeneza mchawi uchawi wake kwa kutumia nywele zako, aidha alikunyoa usiku, wapo walionyolewa upande mmoja huku, wapo walionyolewa upande wa huku, wengine wakanyolewa kwa huku, wengine wakanyolewa kati kati, kila mmoja kwa namna yake. Na zile zinapokuwa zimekatwa, unakuta wengine hata kuota tena ndo hazioti, ndo zimekuwa moja kwa moja hivyo hivyo. Watasallata aljiniya ala almukh, na hapo ndipo mchawi sasa anauagiza ule uchawi uende ukafanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu uchawi ule baada ya kumeshatengenezwa umezalisha kiumbe cha kijini ambacho ndicho kinachoondoka kikiwa katika hali ya mionzi na kwenda kumvaa yule mtu. Na kinapoenda kumvaa, basi moja kwa moja huenda kujikita ndani ya kichwa cha mwanadamu mwenyewe, kwenye ubongo wake, kwa sababu kumbuka hata hizo nywele zenyewe zimetokea kichwani, hata kama zitakuwa zimetokea kwenye kwapa nini na kadhalika, lakini mara nyingi sana tatizo hili huanzia katika ubongo wa mwanadamu. Basi fayastaqiru fi lmarkaz alladhi kallafahu bi sahir, yule ile shetani la kichawi sasa lililozalika katika uchawi litaenda kujikita katika ubongo wa mtu na kukaa hapo na kufanya hapo ndiyo maskani yake, kwa namna ambavyo mchawi alivyo liapiza lile shetani kwenda kwenye ubongo wako, kwa namna ambavyo mchawi alivyolisemea makusudio anayoyataka jini huyo aende kufanya wakati atakapofika ndani ya ubongo wako, au kwa namna ambavyo mchawi alivyoazimia maazimio yake kwa uchawi ule, na uchawi ule ukazalisha kiumbe cha kishetani, na kiumbe hicho kinaenda moja kwa moja kikiwa na maazimio mahsusi ya yule mchawi, namna gani alivyokusudia, na kuja kuingia katika ubongo wako na kujikita pale, ndipo anaanza kufanya, yanaanza kutokea mambo kadha wa kadha katika afya na mwili wako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunaenda kuliondosha hili kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Kwa hiyo fayastaqiru fi markaz as-sam'i au al-basar au al-yadi au ar-rijl na kadhalika. Anasema katika hali ya namna hiyo sasa, lile lishetani ambalo limetokana na uchawi sasa likishakaa katika ubongo wako linaenda kukaa katika khamsatul khawas, katika khamsi zako zile hawasi zako tano. Tunajua kwamba hawasi tano kama vile kuona, kusikia, kunusa, kugusa, na ile nini nyingine ile ambayo ni ya tano, ambazo zote hizo huenda kukaa hapo na kuweza kwenda kuziharibu, na hatimaye mtu huyu anakuwa hapati tena zile hisia zake za kawaida. Kwa kama mtu alikuwa anasikia vizuri, amezaliwa ni msikivu mzuri, mpaka amefikia ukubwani kwake ndio amekuja kuharibika masikio yake, hasikii tena. Waweza kukuta yale matatizo ya wengi watu, ndugu zetu wengi ambao wamekuwa ni viziwi, si kwa sababu ya maradhi ya au ikhtilafu za kibiolojia za kisayansi katika mwili wake, kumbe ni matatizo tu ya kishetani ambao ndio yamepelekea mpaka leo hii amekuwa ni kiziwi. Kwa nini? Ni kwa sababu huyu shetani ameenda kukaa katika ubongo, eneo kiongozi linaloongoza jambo la nini, la masikio yake. Lakini pia unaweza ukakuta akaenda kuharibu jambo la macho, kwa kuwa ameenda kujikita kwenye ubongo, eneo mahsusi linalohusiana na macho. Na mtu alizaliwa akiwa mzima tu, tena wengine mpaka ukubwani, amefika ukubwani ndio macho yamekufa. Macho yanaanza kutengeneza ukungu, akiona anaona giza, anaona mawingu mawingu, moshi moshi tu, moshi moshi tu. Yani na mkiwa naye mtu wa namna hiyo hivi mnatazamana, unamwona macho vizuri tu, anapepesa, anapeleka huku, anarudisha kule nani, na ukajua kwamba huyu ananiona. La hasha, kumbe hataoni, yani anaona zake ukungu tu hapa mbele. Hayo ni mambo ambayo yanatendwa kwa watu. Edha tatizo la kugusa, mathalan kugusa Ni hawasi miongoni mwa hawasi tano zile. Nasema ili uweze kujua kitu laini au kigumu, kina mikwaruzo au hakina mikwaruzo, ni ile kitendo cha kushika. Unaposhika unajua hiki ni kitu laini, hiki ni kitu kigumu, hiki ni kitu chenye mikwaruzo na kadhalika. Hisia hiyo inakufa. Na wengine kufikia paka hata kupooza baadhi ya viungo vyao kwa sababu ya uchawi, na tutakuja kuyaeleza huko mbele. Kwa katika hali za namna hiyo tunasema kwamba haya tunaenda kuyaondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa watu wote ambao watakaweza kufikiwa na taarifa hii ya kurogwa kwa kutumia chawi, nywele zao ndio zikawa moja ya nyenzo za kurogewa kwao. Basi kwa idhini yake tabaraka wa taala tumekuandalia dawa yetu hii ambayo inaendelea kufanya kazi vyema, inaitwa uchawi wa nywele. Ni kwamba ni dawa ambayo inatibia uchawi uliotengenezwa kwa nywele zako, edha ni nywele za uchogoni huku mpaka leo hii hazioti, edha ni nywele za upande mmoja huku, edha ni nywele za utosini hapo katikati, kaifamakan, au ikawa ni sha'ru la'ana au sha'ru ibti, zozote zile, vyovyote vile tunaenda kutibia. Ikiwa kama na wewe umesumbuliwa na hili, basi huduma ipo, tutapata dawa hii ya uchawi wa nywele, tutakuletea na tutakufikishia popote pale ulipo, na hata hivyo tutakufanyia ruqya maalum kama jinsi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyofanya ruqya yake, dua yake kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala kutokana na tatizo hili la maradhi yaliyomkumba katika mwili wake. Tusikilize maneno ya Mama Aisha radhiallahu anha, halafu na wewe ujipime. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa kurogwa, wewe utashindikana vipi? Hilo swali la kwanza. Lakini la pili, kama Mtume alirogwa na moja ya nyenzo zilizotumika kumrogea ni nywele zake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi wewe za kwako? Watu watashindwa kukuroga? Mama Aisha radhiallahu anha anasema alirogwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na bwana mmoja wa Kiyahudi anaitwa Labidi mtoto wa Asam. Tena anasema mpaka ikawa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ule uchawi unamfanyia takhayul. Anasema hata kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilaihi. Anasema mpaka ikawa kwa Bwana Mtume ule uchawi unamfanyia takhayul au takhayulat. Yani kwa maana kwamba maradhi ambayo yaliyokuwa kwa Bwana Mtume ni yale maradhi yasiyodumu katika hali moja, na maradhi ambayo yanatokana na chawi za namna hii za uchawi wa nywele hayadumu katika hali moja. Mtu aliyerogwa uchawi wa nywele, kila utakachomuuliza katika afya na mwili wake na maradhi yake, atakwambia mimi hicho ninacho. Kwa kuwa maradhi yake hayadumu katika hali moja. Asubuhi atakuwa na miguu inawaka moto, ikifika duha kichwa ndo kinauma, miguu imepungua. Ikifika adhuhuri tumbo ndo linauma, miguu tena na kichwa hakuna. Ikifika alasiri mgongo ndo nauma. Ikifika magharibi sijui kiuno kinauma. Ikifika jioni sijui tumbo linanyonga. Ikifika saa 8 usiku sijui kibofu cha mkojo. Yani alimuhimu tu vurugu vurugu vurugu, kitendo ambacho hata mgonjwa ukimuuliza hivi una shida yako wewe hasa ni nini hasa unachoumwa? Anakuambia babangu, mimi naona naumwa mwili mzima tu. Mimi naumwa mwili mzima. Kwa sababu hana eneo maalum lisilouma, hana kiungo maalum kisichoumwa. Anashindwa hata kujieleza, mimi naumwa sikio au mimi naumwa macho au mimi naumwa mgongo tu, lakini kwingine kokote kuko vizuri. Anashindwa hivyo kwa sababu maradhi yake yanabadilika badilika kila mara. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha anaelezea, anasema hata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi, sasa mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uchawi ule unamfanyia takhayulati. Kisha Mama Aisha anasema mpaka ikafika siku moja au usiku mmoja, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwangu mimi Aisha. Anasema lakini yeye Mtume usiku ule aliomba dua, aliomba dua, kwa maana hasa ya kuomba dua. Anasema lakinahu daa wadaa. Kisha baada ya dua yake ile ambayo na sisi tunasema kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa wote wenye kusumbuliwa na uchawi wa namna hii wa nywele, Utapata dawa yako hii kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini pia kuna dua maalum inatakiwa tukuombee na kuombea na kuombea zaidi ya kuombea kwa idhini yake subhanahu subhana. Anasema akaomba dua zaidi ya kuomba dua, kisha akasema, ewe Aisha, hivi unajua ya kwamba Mwenyezi Mungu amenipa ufumbuzi wa kile ambacho nilichokuwa nikitaka ufumbuzi kwacho? Asema walinijia wanamume wawili usiku huu, kisha akakaa mmojawapo upande wa miguuni mwangu na mwingine upande wa kichwani kwangu. Akasema mmoja kumwambia mwenziwe, sema nini shida ya huyu aliyelala hapa? Wakati haya yanazungumzwa, Bwana Mtume akiwa amelala katika ruya yake, katika ndoto yake, anaona kinachoendelea, kinachozungumzwa na kisikia. Sema huyu shida yake ni nini? Halafu mwingine anasema matubube, huyu amerogwa. Sema huyu anasema nani kamroga? Sema Labidi ibn Asam. Anasema Labidi mtoto wa Asam ndiye karoga. Haya, mwenye kuuliza akauliza tena akasema, kwa kitu gani kilichotumika kumrogea? Yani nyenzo anasema kwa kitu gani kilichotumika kurogea? Anasema fi mushit wa mushtahu wa jafu tal'ati nakhl dhakr. Anasema kwa kishanuo chake ndicho aliorogewa huyu bwana aliyelala hapa, na kwa nywele zake zinazokatikia katika kishanuo ndiyo zilizotumika kumrogea huyu bwana aliyelala hapa. Na kile kinini cha tende kikatumika pia kuchanganyia, ambayo ikawa ni moja ya nyenzo iliyotumika kumrogea huyu aliyelala hapa. Ikhwan, ndugu zangu, kulingana na muda tutakuja kuendelea siku nyingine kipea eneo la pili au sehemu ya pili, ili tuweze kuona kisa hiki cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kurogwa kwa kutumia nywele zake na Mwenyezi Mungu akamletea tiba, ambao na mimi nakuletea mada hii nikijua ya kwamba na wewe pia utakuwa unasumbuliwa na uchawi wa kurogewa kwa kutumia nywele, na ndio maana nikakuandalia dawa hii maalum ambayo utaipata na itaenda kukusaidia katika maisha yako. Na hata hivyo kuna dua maalumu ambazo sisi tunazifanya kwa watu waliofanyiwa uchawi kama huu, kwa kuweza kumuomba Mungu na kumuomba Mungu zaidi ya kumuomba Mungu ili akufanyie wepesi kama jinsi alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sehemu ya pili tutakuja kumalizia kisa hiki cha Mtume na tutakuja kumalizia dalili utajijuaje kwamba unasumbuliwa na uchawi wa nywele. Inshallah usitoke hapa unapoiona video yako hii ili uweze kupata mazuri zaidi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.